Unajua bana, kuna ule msemo unasema wakati unapanga yako na Mungu naye anapanga ya kwake, na Mungu ambaye alipanga hamna anayeweza kulipangua, sio? Sisi tulijiandaa kushinda mchezo. Nafikiri dunia imeona namna ambavyo tumecheza leo kwa dakika zote 90. Hatukuwa nyuma sana na mpira, tulibalance kumpa heshima mpinzani ambaye tunacheza naye. Wamepata chance mbili za muhimu, wameweza kuzitumia na kuzibadilisha kuwa magoli, sio? Sisi tumetengeneza chance ya kwanza ambayo tumeiconvert imekuwa goli, the rest zimeshindikana. Haikuwa sehemu ya mpango wetu, lakini tumepokea haya matokeo. Uwanja, unajua katika kitu ambacho sisi kinatuumiza sana ni kupoteza kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini pia hizi timu kubwa ambazo zinakuja kucheza hapa CCM Mkwakwani hivi karibuni zimekuwa zikitoka na matokeo kama haya, kitu ambacho sisi kinatufrustrate kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tuliamua mechi hii tufanye jitihada, maandalizi ambayo tufanye sisi tushinde mchezo 100%. Tunaingia uwanjani tunafanya kila jitihada ambayo tumeifanya kwa dakika 90. Nafikiri wote mmeona, lakini imeshindikana. Tulichokipata ndio Mungu ametuandikia. Kwa hiyo tumepokea bila shida.
Pengine imewatoa mchezoni kwa
Hapana, hapana, hapana. Mechi zimesalia sita kwetu. Leo tumecheza mechi ya saba miongoni mwa zile ambazo zimesalia. Haiwezi kututoa mchezoni. Japo hii inaweza ikatufanya kidogo pale kwenye msimamo wa ligi kuu tusikae nafasi nzuri, si ndivyo? Tarehe 24 tunacheza hapa hapa na Mashujaa. Tunakwenda kutafuta alama tatu tena. Hii mechi ya Simba leo sijui nini kilikuwa shida, lakini yani kuna vitu vimekuja kubadilika dakika ambazo mimi mwenyewe sielewi nini kimetokea. Tumeanza vizuri, kila kitu kilikuwa kinaenda sawa 100%. Lakini mchezo umekuja kupinduka first half. First half hiyo ambayo sisi tumekuwa na mchezo mzuri, na wao wamekuja kupindua na kuwa na mchezo mzuri na kusawazisha magoli yote mawili. Imetuumiza, hatujafurahishwa na haya matokeo, lakini sio sababu ya kutuweka vichwa chini ama kufanya tukae tamaa kwa namna moja au nyingine. Tutaendelea.
Unahisi Simba aliwazidi wapi sasa?
Nafikiri ina base kwenye mambo ya kiufundi zaidi, si ndizo? Namna ambavyo tumepoteza mchezo ni just technical issues. Lakini ukija kwenye uhalisia si kwamba walikuwa na mchezo mzuri hivyo, kawaida. Oh, mwenyewe umeona kawaida, yani kawaida sana, sio ya kutisha ile, kwa sababu tumemudu dakika 90. Kama ni moto na sisi tumepeleka, si ndio bana? Kama ni gesi imejaa kweli, chupa yenyewe inashindwa kufunga mfuniko. Of course wamefanikiwa kupiga kinyago konzi leo na kinyago kimejishika, sio mbaya. Wamefanikiwa ile tukiwa kwetu, inshallah tutajipanga. Hawa sisi tunao nusu finali ya CRDB hawa.
Ah, bado hamjamalizana.
Arusha. Tujamalizana na Simba bado.
Eh.
Usisahau. Tunao Arusha nusu finali hawa.
Diego, moja kati ya kitu ambacho mlikuwa mkikizungumzia jana ni kusema kwamba mtahakikisha mnazuia Chama asiweze kuwa na ule mwendelezo wa kuwa man of the match.
Sasa
Amekuja kuchukua tena man of the match.
Kwanza mimi mechi inaisha nasikia anatangaza Chama, nimeshangaa. Si kwamba lazima man of the match atoke kwetu, lakini nimeshangaa kwa nini amekuwa yeye.
Na assist mbili.
Assist mbili.
Eh.
Ah, okay, ndo ananiambia. Umeona sasa faida ya kuuliza? Kwa hiyo ndo ananiambia kama ana assist mbili. Sikuona pia kama ni yeye ka assist. Wanaoangalia hizi takwimu wao ndo wanajua kwa nini wanatoa. Kwa hiyo ni
Unahisi mbali ya assist mlimficha kwa maana nyingine?
sasa kama ameassist magoli mawili, uhai wake ulikuwepo uwanjani, si ndivyo? Kuna muda mwingine mpira usiukatae. Kwa hiyo tu impact yake ipo, ndo maana wao wanaangalia hizi takwimu wameona na wamempa. Hiyo sisi kwetu sio tatizo. Man of the match sio swala. Sio kitu ambacho ukikipata basi unachukua ligi. Ni kitu ambacho ni individual kwa mchezaji mmoja. Hata siku timu yetu wachezaji wengi wamechukua. Lakini kikubwa ni kwamba hii performance ya leo kwa aliyoshinda ya kawaida nyepesi sana. Sisi tutakwenda kuwajibu haya maswali kwenye nusu finali. Yaani very normal yani.
Kwa mnaweza.
Sio ya kutisha, yani bado tunao. Kama walifikiri imeisha bado. So wametufunga ligi michezo miwili na huo nyumbani tulikuwa tutaki litokee, limetokea, wameshinda wao. Tunakwenda Arusha. Sasa ndo hapo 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 jinamizi la kabwa lenyewe ndotoni. Jinamizi la kabaga mtu litakabwa lenyewe ndotoni.
Tulikuwa tunaongea na kocha hapo na akasema kwamba kuna moments ambazo wachezaji wangekuwa na utulivu na maturity zaidi, mngeweza kumaliza mchezo ama kwenda sare.
Okay. Of course ameongea kiufundi, ameongea kitaaluma ya ukocha. Anachokisema yuko sahihi. Na siwezi kumkatalia mwalimu. Of course kweli kuna vitu vingefanyika tungeweza kuwa na matokeo mazuri zaidi ya haya. Lakini wachezaji nao ni binadamu, mpira ni mchezo wa makosa, ni sehemu ya football kilichofanyika. Mimi sina cha kuwalaumu wachezaji wangu, wametoa 10 out of 10.
Hata kocha anasifia sana.
Yani jasho limemwagika. Mimi sina cha kuwalaumu wachezaji wangu hata kidogo. Ila cha kuwaambia hawa mabwana waliotufunga, sisi tunakutana tena Arusha. Hii haijaisha mpaka iishe. Yani haijaisha mpaka iishe. Kama wamejua tumemalizana, Na kwamba sisi waendelee kutuchukulia wa kawaida, Arusha tutakwenda kujibizana tena haya maswali, afu tutaona nani ambaye atatoka. Sisi tunakuja kivingine tena. Mchezo wa kwanza wametufunga, mchezo wa pili leo nyumbani wametufunga. Hatutakubali mchezo unaofuata, hatutakubali.
Shukrani sana.